Ndugu zangu katika imani, hizi ni dondoo za kuelezea itikadi za Mashia. Hii ni bahari isiyokuwa na kina. Wanawachuoni wameandika vitabu mbalimbali kubainisha mambo haya, sisi tunaashiria tu. Miongoni mwa itikadi zao mabwana, sisi Waislamu tunaamini na tuna itikadi kwamba Al-Kaaba Baitullah. Waislamu wote kila kona ya dunia wanatakikana ili swala zao zisihi, ni lazima waelekee Al-Kaaba. Huwezi swala yako kusihi bila kuelekea Kaaba. Wao Mashia wana itikadi vipi? Mashia wao wana itikadi kaburi la Huseini ni bora kuliko Kaaba, na ndiyo maana Mashia wengi hawaendi kuhiji. Mashia wengi wanakwenda Karbala. Karbala ni sehemu ambayo alizikwa Huseini. Wao wanaona kwenda katika kaburi la Huseini ni bora kuliko kwenda kuhiji. Na hayo maneno hawasingiziwi, haya ni maneno ambayo wanayazungumza katika vitabu vyao. Mmoja katika vitabu vya Kishia ambavyo ni marejeo ni kama vile Sahihu al-Bukhari kwa Ahli Sunna, ni kitabu kinaitwa Usulul Kafi. Hiki kitabu kina riwaya 12,199. Riwaya nyingi za kitabu hiki ni riwaya za kubuni. Wanaambiana wenyewe kwamba jina la kitabu hiki aliandika kitabu hiki anaitwa Abu Yaqub al-Kulaini. Alipoandika kitabu hiki akakipeleka kwa yule jamaa yule Al-Mahdi, yuko kwenye pango mpaka leo, anasema yuko huko anaishi huko Yurzaq. Akampelekea kile kitabu, alipokitazama akasema kafi lishiatina, hiki kitabu kinawatosha mashia wetu. Kwa hiyo fasumia al-Kafi. Ndani ya kitabu hiki katika maelezo ambayo anayataja anasema inna ziyarata qabri al-Husaini, hakika kuzuru kaburi la Husaini taadilu 20 hijjatan, ni sawasawa na mtu kuhiji hija 20. Sasa wewe ukishaambiwa hivyo utakwenda Saudi Arabia kuhiji? Mtu akienda kuzunguka katika, maana sio ni kutufu, kuzunguka katika kaburi la Husaini limejengewa msikiti mdogo. Atakayeenda kuzuru ile kaburi mara moja anaandikiwa thawabu za kuhiji hija 20. Bali kinaendelea riwaya inasema wa afdal min 20 umratan wa hija, bali kuzuru kaburi la Husaini mara moja wewe utaandiki ni bora kuliko kufanya umra 20 au kufanya hija 20. Na ndio maana ukiangalia kipindi kile cha mwezi wa Muharram utaona mashia wengi kutoka katika kona ya dunia wanakimbia katika kwenda katika miji ya Iraki katika kaburi la Husaini. Maelekezo ya dini ya Uislamu, kaburi ni sehemu ya watu kwa hekima mbili. Hekima ya kwanza ni mtu kwenda kujikumbusha kwa ajili ya akhera, lakini jambo la pili ni mtu kumwombea dua yule aliyekufa. Wao wana riwaya nyingi ambazo zinaonyesha kwamba ule mchanga wa kaburi la Husaini dawaun likulli da, kaburi ule mchanga wa kaburi la Husaini ni dawa ya kila ugonjwa. Bali kuna wengine wana itikadi hata ile turba ambao wasujudia kilongo kile kilongo wasema kutoka huko Karbala. Kwa sababu gani? Wana itikadi ndio mchanga bora kuliko mchanga wote duniani. Sasa wajiuliza, hivi Ali bin Abi Talib yuko wapi? Al-Hasan yuko wapi? Al-Hussein awe ndio bora? Siri ni kwamba Al-Hussein katika maisha yake alioa binti wa kifalme wa huko Furs, ndio Irani ya leo. Yule binti alipomuoa akazaa naye watoto. Kwa hiyo ndio maana Mashia leo hii hawamtukuzi Ali, sababu hata Ali kauliwa pia, kama ni kuuliwa hata Ali kauliwa. Yaani yule Hasan ni bora, Hussein ni bora kuliko baba yake. Mbona kwenye maviwanda, kwenye magari Al-Hussein, Al-Hussein, kwa nini? Hussein ni mkwe wao, Hussein ameoa kwao. Kwa hiyo pale inakuwa sio dini, ni mambo ya habaria, mambo ya asabia. Sisi Waislamu tutahadharishana, kila Muislamu akae mbali na fikira kama hizi, kama kweli yeye anahitaji kupata salama katika dini yake na siku akifariki awe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur.